Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi harrama zina wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alihi wasallam wa ba'd. Wapenzi watazamaji wafaidika na mawaidha, mada iliyopo katika meza hii insha Allahu biidhnihi rahmani, leo hii tutazungumzia khatari ya zinaa. Wapenzi watazamaji, kwanza tufahamu nini maana ya zinaa. Zinaa ni hali ya mwanamke na mwanaume kushiriki tendo la ndoa pasi na kuwepo ndoa. Pia ikhwani, tufahamu zinaa au kitendo hiki cha zinaa ni dhambi ilokuwa kubwa na pia ni uchafu uliokuwa mkubwa sana katika maisha ya binadamu. Hivyo tunapaswa kulikemea dhambi hili kwa gharama zozote, kwani madhara yake, kwani impact yake ni kubwa sana katika maisha ya binadamu. Na madhara ya zinaa ikhwani, yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, madhara ya zinaa kiimani. Sehemu ya pili, madhara ya zinaa katika jamii. Sehemu ya tatu, madhara ya zinaa kwa afya ya mwanadamu. Wapenzi watazamaji wafaidika na mawaidha, tuanze kuangalia mzinifu anapata madhara gani katika imani yake baada ya yeye kushiriki tendo hili chafu la zinaa. Kwanza tuanze na kauli Allahu azza wa jalla inayopatikana katika Suratul Isra aya 32, anasema Allahu azza wa jalla, wala taqrabu zina, wala msikurubie zinaa, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika zinaa ni uchafu uliokuwa mkubwa na njia iliyokuwa mbaya sana kwa binadamu. Hivyo hii ni amrisho kwa watu ambao wamemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala kuacha zinaa. Sasa tuangalie ni madhara gani ambayo mtu anayapata katika imani yake baada ya kushiriki tendo hili chafu la zinaa. Jambo la kwanza, kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule ambaye atakayezini na kunywa pombe, basi Allahu tabaraka wa taala atamvua imani yake kana kwamba anavua kanzu kupitia kichwa chake. Kwa hiyo ikhwani, mtu ambaye anazini basi imani yake hutetereka na imani yake itashuka chini kwa sababu amekaidi maamrisho Allahu tabaraka wa taala. Hivyo tutosheke, zinaa ni haram, zinaa ni uchafu uliokuwa mkubwa. Ikhwani, naomba mnifuatilie katika darsa ya pili ambayo nitazungumzia madhara ya zinaa kijamii. Ni jamii inaathirika vipi na zinaa? Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, Tanzania, mkono kwa mkono hadi peponi. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.